Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Vijana kuanzia miaka 20 mpaka 35.
Mm.
Ambapo wenyewe wanakuambia huko kama hujaitwa usiende. Na naambiwa lile tawi lina wadada wasiopungua 300.
Na atakuwepo kule.
Yaani hao manake si 500 wamesema?
Mm.
Yaani manake wadada wamekuwa wengi. Kwani pale mkifanya approximation ile mmoja mmoja kuna watu wanabaki.
Kimehesabu tu ya kidunia, si ndio? Wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Yeah, na hapa limejiweka wazi hili.
Yes, kwa mfano kwenye kila harakati waendesha harakati wengi huwa ni wanawake.
Lakini Okay.
Yes, yani ukiendesha tu jambo tu kwa wewe kama wewe bila nguvu ya mwanamke inawezekana usifike, aidha ukafika kwa kuchelewa.
Fika nitafika lakini nitachelewa.
Vitabu vya Mungu pia navyo vimeandika hivyo. Upande wa Uislamu pia nadhani mmesoma pia, mmefundishwa miongoni mwa mtu ambaye aliupambania Uislamu mpaka
Na yeye msema tumesoma yes.
Yaani hapo anaongea kama Alex.
ukasimama. Yes.
Ah, yeye sasa. Ah, hapo sasa nimeelewa.
Miongoni mwa watu ambao
Maana ananiambia mmefundishwa maana yake hayumo.
Hapo amezungumza kama Alex.
waliupambania Uislamu mpaka ukasimama basi alikuwa ni Bi Khadija, si ndio?
Yes.
Ukisoma kwenye maandiko pia kwa upande wa dini ya Kikristo inazungumza pia namna ambavyo Mariam alivyopambana kuhakikisha kwamba Yesu anazaliwa, si ndio?
Ndio.
Na amesifika ni kama vile mwanamke ambaye alikuwa smart,
Amebarikiwa.
amebarikiwa. Hizi ni sifa ambazo anapewa nani? Mwanamke. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wanawake huwa ni kipaumbele katika upande wa kila jambo lolote la maendeleo. Na sisi huwa pia tuna msemo mmoja, hakuna shughuli ya kupati ambayo tukakutana wanaume tupu.
Haiwezekani.
Hapana, haiwezi kanoga.
Haipo hiyo, haiwezekani.
Yaani ili ifane lazima
Na hii shughuli ambayo inaenda kufanyika kesho
Yaani unaingia kwenye chumba unamkuta Nyoni, Poti, Denisi.
yaani kwenye chumba kimoja unkuta Veda, unkuta Nyoni, Denisi.
hakuna shughuli. Hapana.
Au tuashumu tu mechi ya kesho asije hata mchumba mmoja. Mechi itakuwa mbaya.
Hapana. Ya kwanza ninavyoiona, mechi itakuwa ngumu pia.
Hapana.
Mechi nzuri lakini itakuwa ngumu sana.
Mm.
Kwa sababu unajua la hizi mechi kuna namna inabidi muwe wengi. Mbona zile mechi za mwanzo mwanzo Kuna namna unamwona Raymond. Hapo nimekumbuka tutamaliza naye. Asubuhi alikuwa ananiambia namna mbona jina lako linaitwa. Ni basi tu sasa hivi
Nani ako anazungumza?
tunaliinjinia tu kwa sababu umeona amekumbuka.
Jamaa mnafiki sana. Huyu mnafiki sana.
Bwana, tumalize kwanza na hii habari ya mwisho.
Si ndio MZ?
Yeah, you know, yes, sasa kundi ambalo linakwenda kufunguliwa jengine la wadada tu. Ili si lina vijana, yani wa kiume japo wamezidiwa.
Mm.
Sasa Yanga wana mpango wa kufungua
Sasa umeona kwamba wanawake ni wako wengi.
sasa
Kwa nini sio la wanaume?
ili sasa hivi ni la wanawake tu. Miaka 18 mpaka miaka 30 na litaitwa Yanga Divas.
Mm. Yanga
Divas. Anatafuta mwenyekiti tu sasa hivi ili harakati zianze.
Hivi unahisi nani anafaa kuwa mwenyekiti?
sio yule mdada anaitwa Zayana, mpe Zayana.
Unajua la mwenyekiti, haya magrupu
Mm.
Awe
mnavyoyaona haya.
Mm.
maarufu pia.
Licha tu ya maarufu. Upo.
Au unataka kusema
Hela ipo.
Yaani kwenye swala la mwenyekiti
nani anataka kuzungumza kwamba huyu binti hana pesa?
Zayana hela anayo. Sababu ndo mhasibu wa Yanga ujue.
unaweza yani hapana. Hapana. Tu mtu achane na hizi swala hizo ni
Anayetoa sei za hela zitoke nani?
hapana, Zayana sio mhasibu wa Yanga.
Nani?
Kuna mdada mwingine.
Au mjui? Inawezekana ndo huyo huyo.
Simjui lakini sio.
Hamjui.
Hapana, Zayana mimi namfahamu. Tuachane na hizi nani. Story ni kwamba hiki ambacho Yanga wanakuja nacho, manake lengo sasa ni kutengeneza generation mpya.
Mm. Mm.
Manake unajua hapa kinachofanyika watu wanaweza kuchukulia kama ni jokes na nini.
Yanga wana mbwembwe nyingi.
Yani wana mbwembwe, lakini ukiangalia kwenye jicho la kipekee unaona kabisa hawa ni watu ambao wanatengeneza wale ambao walikuwa.
Mbwembwe nyingi. Mm.
Unajua sasa hivi kijana ukimfuata kama hivi kumwambia hebu chukua kadi hii ya wanachama.
Mm.
Baada ya miaka 10 manake kina Mzee Mpili hawa tuhesabii tena.
Sema point yao moja unajua unaielewa vipi? Kwa mfano Yanga wangesema tu kwamba watu wajichangishe. Hivyo hivyo grupu la vijana, alafu wakawaambia kwamba baada ya tukipata watu labda 20, si ndio?
Yeah.
Tutaenda kuchukua ukumbi kwa ajili ya mkutano, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa sababu leo hii kumwambia kijana alipie kitu alafu mkutane ukumbini ni jambo ambalo gumu sana.
Ndio.
Kina mama, kina baba unaweza ukawakuta kwenye hizo harakati, lakini sio kwa upande wa vijana. Kwa hiyo wamekuja na idea moja kwamba ili tuwakusanye wao kwa pamoja ni sehemu ambayo ya kupati, sehemu ambayo watakao kuwa wanaenjoy zaidi, na ni sehemu ambayo aina ya mavazi pia na watu wanaenda kwenda zaidi kwenda ku refresh mind.
Sawa.
Inawezekana mtu akaenda akiwa na msongo wa mawazo, lakini baada ya kukutana na watu 100, 200, namna ambavyo atakavyokuwa anabadilisha nao mawazo kwa namna moja ama nyingine, kisaikolojia inaweza ikamjenga, na ni sehemu ambazo unaenda kuwapata vijana wengi zaidi, hasa katika upande wa hizi kumbi za starehe.
Yeah. Yeah. Sawa, bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza mahabusu ya michezo kwa siku hii ya leo, na ikiwa ni siku ya Ijumaa tunamaliza wiki. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tutakutana tena Jumatatu kwenye vipindi ambavyo vinaendelea, lakini nikwambie tu weekend hii mambo ni mengi sana. Kesho timu nzima ya PMTV itakuwepo kuhakikisha kwamba inakupa update kwa kile ambacho kitaendelea kwenye uzinduzi wa tawi hilo jipya la vijana wa Yanga, wenyewe wakijiita Young Z. Petro Mzigu pamoja na Madam Siwema watahakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata. Lakini nikwambie pia PMTV tunapewa nguvu na PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Lakini pia PMTV tunapatikana kwenye website kwa kuandika www.pmtv.co.tz. Lakini pia unaweza ukadownload app ya PMTV Tanzania kwenye simu yako ukaendelea kujipatia habari mbalimbali. Lakini pia kesho tutakuwa na mchezo wa kirafiki kocha, si ndio?
Yes.
Timu ya PMTV kesho itakuwa na mchezo wa kirafiki.
Tutakuwa Mikocheni huko
Mikocheni. Na inakuwa ni mechi yetu ya ngapi? Ya pili
ya kimashindano rasmi, itakuwa ni mechi ya pili baada ya mechi ya kwanza.
Ya mechi ya 3-3 ile.
No, ilikuwa ni 4-4.
Ni nane?
4-4.
3-3 bana.
3-3, 4-4.
4-4.
4-4.
4-4.
Kocha uko makini safi.
Yes, kwenye mechi tuli mmoja alifunga goli 3, alipiga hat-trick, mmoja akafunga.
Yes. Kwa kesho inakuwa ni mechi ya pili.
Yes, mechi ya pili.
Okay. Una lolote la kuzungumza kocha?
Tukutane ground.
Tukutane ground. Wachezaji wako vizuri?
Jeshi langu liko sawa sawa, na kikubwa zaidi ni kwamba niwaambie tu watu hatacheza majina.
Yeah.
Kwangu utacheza uwezo wa mchezaji.
Hakuna nyota ambao umewaacha na wewe?
Kuna baadhi ya wachezaji ambao nimewaacha, lakini kuna baadhi